Wa West TV.
Pia wao mchezo wao ukiwa ni siku ya Ijumaa, marejeano kule nchini Afrika Kusini. Hapa tunakwenda kuangalia tathmini ya michezo yote miwili. Je, vilabu hivi kutoka nchini Tanzania wana nafasi ya kufuzu katika hatua ya nusu fainali? Kwa namna ambavyo klabu ya Simba alicheza katika ule mchezo, aliperform vizuri sana, alitengeneza nafasi nyingi sana, lakini pia alimiliki mpira muda mwingi zaidi kuliko National Al Ahly, lakini pia nafasi moja tu ambayo National Al Ahly aliipata akaitumia vyema na kupata bao, huku klabu ya Simba akitengeneza nafasi zaidi ya 10, huku washambuliaji wao kama Kibu Denis, Saido Ntibazonkiza, Andre Willy Onana wakipata nafasi za wazi na kushindwa kuzitumia. Lakini comment kubwa juu ya klabu ya Simba dhidi ya National Al Ahly, tunaweza kusema endapo Simba atacheza kama alivyocheza jijini Dar es Salaam, akatengeneza nafasi vile vile na akapatikana watu wa kumalizia zile nafasi, basi anaweza akapata chochote kitu, na mpira na maajabu yake. Michezo 15 iliyopita National Al Ahly katika dimba la nyumbani ya klabu bingwa barani Afrika unaambiwa hajafungwa. Kwa hiyo